Majina ninaitwa Johannes Gamaya, kiongozi wa idara ya mambo ya kiroho na uinjilisti katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, yani STU. Katika ngazi hii ya TUCASA, yani wanafunzi wa Kiadventista katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Ninapenda kuzungumzia faida kubwa ya kuwa na jumuiya ya maombi, kwa maana ya kwamba vikundi vya maombi baina ya wanaTUCASA na wanaTUCASA. Na ninaenda kuzungumzia kwa kutoa mfano wa baadhi ya wanaTUCASA ambao wamejaribu kufanyia kazi hili jambo. Mojawapo ni kikundi cha United Prayer ambacho kipo katika chuo kishiriki cha elimu cha Dar es Salaam, yani DUCE. Na hiki kikundi kilianzishwa mnamo mwaka 2019 mwezi wa kwanza, kikiwa na jumla ya wanachama au wanakikundi watano. Lakini hivi tunavyozungumza kina jumla ya wanakikundi 17. Lakini malengo makubwa ya kuanzishwa kwa kikundi hiki ilikuwa ni kutiana moyo na kupeana joto katika ukuaji wa kiroho, lakini pia na zaidi kufanya uinjilisti kupitia ushirikiano wa hawa wanakikundi. Na leo utaenda kufahamu ni nini ambacho kimewahi kufanyika katika kikundi hiki na kipi ambacho kimekuwa ni changamoto kwetu, lakini hasa mapendekezo yetu ni yapi kwa wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza kwa wakati huu. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wameintroduce au wameleta mpango kazi wa kuwa na vikundi au familia za maombi. Hii ni changamoto kwa sababu inasemekana na ni uhalisia uliopo ya kwamba ndani ya kampasi zetu hizo familia zilikuwepo. Lakini ni nini ambacho kinasababisha familia hizi zife? Kwa mazingira ambayo tumeandaa kwa siku ya leo, kuna baadhi yetu ya wanakikundi ambao wataenda kuzungumzia changamoto ambazo zinapelekea hizi familia kufa. Na mimi kama kiongozi katika jimbo hili la Kusini ninakusihi na kukuomba kila ambacho utakisikiliza kwa wakati huu ukakifanyia kazi na kitakuwa msaada mkubwa katika uwajibikaji wako pia. Mungu akufunue akili zako na roho yako ambayo kimsingi umeiandaa kwa ajili ya kusikiliza huu ujumbe ikafunuliwe na ikasikiliza kwa namna ya pekee, hasa uguswe na nini ambacho tumezamia leo ukisikie. Mungu akubariki na karibu katika zoezi hilo.
Kwa majina anaitwa Steven Simon, ni mwanaTUCASA katika chuo cha DUCE, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha United Prayer, kikundi ambacho tumekianzisha toka mwaka 2019 na hata sasa kinaendelea. Kikundi ambacho pia tumekianzisha kwa ajili ya kufanya uinjilisti, lakini pia kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali kwa wahitaji. Katika hiki kikundi tumejiwekea malengo kadha wa kadha ambayo tumedhamiria kuyatimiza kama sehemu ya uinjilisti. Jambo la kwanza ambalo tumejiwekea ni kutembelea wanachama mbalimbali waliorudi nyuma na wenye changamoto mbalimbali katika maisha yao, swala ambalo limepelekea kuweza kuwainua na kuwafariji jamaa na marafiki ambao wamerudi nyuma, hasa wakiwemo wagonjwa na wenye changamoto mbalimbali. Mfano, katika ile swala la kutembelea rafiki mmoja ambaye anaitwa Baraka, alikuwa na changamoto ya kusumbuliwa na nguvu za giza. Hivyo basi tulipata kumtembelea, tuliomba naye, Mungu hakika aliweza kujibu na yule rafiki aliweza kufunguliwa, na hata sasa mpaka sasa hivi anaendelea na masomo, rafiki ambaye alikuwa akiendelea na masomo hapa chuoni. Kwa hivyo sasa hiyo changamoto tena haipo katika maisha yake, na kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumwezesha rafiki yetu huyu, na sasa anaendelea na masomo. Jambo lingine ni kufanya uinjilisti wa kugawa vitabu na kugawa vijizuu kwa watu mbalimbali, kwa marafiki zetu ambao tunaona ya kwamba wazidi kuipata nuru nao kupitia usomaji wa hivyo vitabu, lakini pia vijizuu ambavyo vinahubiri Injili ya Yesu Kristo. Katika swala la ugawaji wa vitabu tumeweza kugawa vitabu 29 mpaka sasa hivi. Tumegawa vitabu ambavyo ni Tumaini la Vizazi vya Leo pamoja na vitabu vya Sabato ya Kweli, lakini pia katika vijizuu tumegawa vijizuu vingi vingi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika hilo.
Na watu waliweza kuvichukua hivyo vitabu na waliweza kuvisoma. Hakika Mungu anatenda kazi akiwasaidia pia katika kujifunza masomo ambayo tumeweza kuwagawia. Lakini pia katika suala la huo uinjilisti tumeweza kutembelea kwa marafiki zetu ambao hakika katika maisha yao wamerudi nyuma, hasa wakiwa ni wanaTUCASA mojawapo, lakini wamefika huko chuoni wamerudi nyuma kiroho. Kwa hiyo tumekuwa tukiwatembelea kuwatia moyo ili waweze kurejea na tuweze kuwa pamoja, lakini pia wazidi kuwa active katika chama chetu cha TUCASA, tukiendelea kutimiza majukumu mbalimbali kama ambayo Mungu ametuitia ikiwa ni uinjilisti katika maisha yetu. Jambo lingine, tumelidhamiria kuwa na mfuko wa chama wa kikundi chetu, mfuko ambao ni hazina ambayo inatusaidia kununua hivyo vitabu na hata vijizuu, lakini pia kuweza kufanya huduma mbalimbali ikiwemo kutoa misaada kwa marafiki zetu ambao wana changamoto za kimaisha, ikiwemo rafiki yetu mmoja ambaye toka tumefungua sasa semista hii ya mwisho mwaka 2020 aliugua na akafanyia operation, lakini pia wazazi wake walifanyia operation. Kwa hivyo tumekuwa sehemu ya faraja kwake kuweza kumsaidia chochote kile ambacho Mungu alitusaidia tulimpatia, na hata sasa anaendelea na masomo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia sasa nizidi kuwahimiza hata wanaTUCASA katika vyama vingine, katika vyuo mbalimbali, hili jambo ambalo tunaendelea nalo hakika tumeona ni jambo kubwa sana la kuweza kukua kiroho katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vyema pia tukaweza kushiriki kwa namna mbalimbali, hata wanaTUCASA katika vyuo mbalimbali nchini hapa, jambo ambalo litazidi kuleta ama litazidi kuongoa roho, kuzirejeza katika zizi la Kristo, na daima tumshukuru na tumtukuze Mungu na kujiandaa kwa ajili ya umilele katika maisha yetu. Kwa hivyo basi, nipende kuwahimiza sote wanafunzi walioko vyuoni, vyuo vya kati na hata vyuo vikuu, tuweze kushiriki ipasavyo katika kulifanya hili, kwa maana ni sehemu ya uinjilisti na pia ni sehemu mojawapo ya kumtukuza Mungu wa mbinguni, jinsi ambavyo anatutumia katika hili jambo jema kabisa ambalo linampendeza yeye.
Kwa majina yangu mimi naitwa Amanieli Juma Rahimi, ni mwanachama wa chama cha TUCASA katika tawi la Duse, lakini pia ni mmoja wa wanachama wa kikundi hiki cha United Prayers. Kwa upande wa kwangu mimi napenda sana kuzungumzia katika mafanikio na namna ambavyo kikundi hiki kimekuwa kikifanya mambo makubwa katika chama cha TUCASA na hata katika watu wengine pia. Moja ambalo ni kubwa sana, kikundi hiki kimekuwa ni kikundi cha kuwaunganisha vijana kwa njia ya maombi, lakini pia katika kusoma neno la Mungu. Tumekuwa tukiwa tunakutanika katika ratiba mbalimbali kama wanakikundi wa United Prayers na kufanya maombi kwa ajili ya wahitaji, wagonjwa, yatima na kadhalika. Na hakika Mungu amekuwa akionekana katika namna yake ya kipekee. Na hivyo kwa ambao wamekuwa washiriki wa kikundi hiki wamekuwa wakiimarika mara namna ya zaidi sana ambapo Mungu anatenda muujiza wake kwa njia ya kiroho. Lakini pia jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwa mafanikio ya kikundi hiki ni kwamba kimekuwa ni chachu ya kusaidia wahitaji kwa njia ya pesa na mahitaji mengine. Kwa namna hiyo kikundi kimeanzisha mfuko wa kikundi ambao wanachama wamekuwa wakichangia kwa mchango wao ili kuweka mtaji au fedha kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana mahitaji kama vile wajane, kama vile watoto wa mitaani au watu ambao wako hospitalini ambao mara nyingi wamekuwa wakihitaji msaada. Lakini pia chama hiki, kikundi hiki cha United Prayer kimekuwa ni chachu katika kuandaa watendakazi shambani mwa Bwana. Kwa mfano, katika mwaka wa 2019 kikundi hiki kimeandaa viongozi wa mambo ya kiroho ambao wote wamechaguliwa kutoka katika kikundi hiki cha United Prayers. Sambamba na hilo pia viongozi wa mwaka 2020 ambao wamechaguliwa kwa ngazi kuanzia mwenyekiti, makamu wake na viongozi wote wa mambo ya kiroho na wengine ikiwepo music coordinators Wote wamechaguliwa kutoka katika kikundi hiki cha United Prayers. Hivyo kimekuwa ni chachu ya kuandaa vijana ambao wanajiamini, waaminifu na watendakazi shambani mwa Bwana. Sambamba na hilo pia, kikundi hiki kimekuwa ni kikundi cha kuendesha shughuli mbalimbali za kiinjilisti ikiwemo kugawa vitabu, lakini pia kufanya juma la uamsho kwa ajili ya kuinua watu wakue kiroho. Hivyo kimekuwa ni chachu ya maendeleo makubwa sana ya kukua kiroho katika chama na hata katika mazingira yote ya ujumla ya tawi letu la TUCASA DUCE.
Kwa majina naitwa Christopher Ndaru, ni mwanaTUCASA kutoka katika tawi la chama cha DUCE katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni miongoni mwa viongozi ambao pia tunaelekea kukabidhi katika awamu hii ya 2019 2020. Nikiongelea moja kwa moja katika chama chetu ambapo kuna vikundi tofauti tofauti kikiwepo hiki cha United Prayers. Ni kikundi kimojawapo ambacho kimekuja kikileta hamasa kwa wanachama, hasa kigusa maisha ya watu kupitia maombi, lakini pia kupitia hata katika misaada mbalimbali kutokana na uhitaji wa mtu binafsi. Kinatembelea wanachama tofauti tofauti na hata ambao sio wanachama, mradi pale unapopata taarifa kwamba kuna uhitaji fulani. Ilikuwa ni siku chache zilizopita tulipokaribia kufungua semesta hii ambayo kwa kifupi tunaita ni mwendo kasi, ambayo imekuwa ni fupi na mambo mbalimbali yameingiliana. Ambapo katika familia yetu nilipata changamoto mbalimbali. Mwenyewe nilipata shida ya kuugua, kufanyiwa operation, lakini pia baba yangu pia afanyiwa operation ndani ya wiki moja hiyo ambayo mimi nilifanyiwa operation. Lakini sio hapo, hata mama yangu pia wiki hiyo akaugua. Kwa hiyo tunaangalia ni changamoto ambazo zinatokea ndani ya jamii yetu. Lakini kwa kifupi ni kwamba huwa nasomesha ndugu zangu, na katika hizo shida zilizotokea sasa za kuuguliwa, ikawa shida tena ya kupata ada na kulipa kodi ya nyumba, kwa sababu sina mkopo katika mkopo wa kujikimu ndani ya chuo. Ndipo rafiki walikuja kunitembelea na kuimba pamoja, kufanya ibada nao pamoja na kufanya yale walioyaweza kwa uwezo wao kulingana na walivyobarikiwa. Ndivyo walijigusa katika mifuko yao na kupata kiasi cha 100,000 na kunisaidia kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu ya chuo, na hata katika kupata pesa kwa marafiki waliojisaidia pia kutokana na kikundi hiki hiki kwa ajili ya kunisaidia pesa ya kukopeshwa, hatimaye ikipatikana kuwalipa baada ya kupata pesa ambazo nategemea kuzipata mwisho wa mwezi huu na kuwarudishia marafiki walionisaidia. Lakini ni kazi kubwa na njema ambayo wanaifanya ya kuangalia maisha ya watu, kutokana kwamba kuna changamoto mbalimbali ndani ya jamii ambazo tunazipitia wanafunzi na hata ambao sio wanafunzi pia. Ninashukuru tu kwa hawa ndugu, na pia yawezekana iwe ni hamasa kwa matawi mengine kupitia hiki kikundi, yawezekana pia matawi mengine yaamke pia kufanya mwamko kama huu wa kuwa na vikundi mbalimbali kama hivi pia. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini niishie hapa. Lakini kikubwa ni kwamba Mungu awabariki zaidi ya yote, ikawe ni chachu kwa makundi mengine pia na matawi mengine mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kuwafikia jamii katika mahitaji yao mbalimbali. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sado Shimiu, ni miongoni mwa wanachama kutoka chama cha TUCASA DUCE. Pia ni miongoni mwa memba wa kikundi cha United Prayer. Katika kikundi hiki tumekumbana na changamoto nyingi. Zifuatazo ni changamoto tunazokabiliana nazo, ni pamoja na ratiba ya ibada ya maombi kuingiliana na ratiba zingine za chama au masomo. Pia ukosefu wa pesa za kuendesha shughuli zetu, kwani mpaka sasa tumepanga kufanya mahubiri ya hadhara ya wiki zisizopungua 2. Pia wanakikundi wanatamani sana kuona roho zilizorudi nyuma zinaporudi kanisani zipokelewe kwa shauku Na furaha tele kwa wanaTUCASA wote, lakini pia kusaidia katika kuwalea, lakini imekuwa changamoto katika hilo, kwani watu waliorudi nyuma ni wengi na wanaporudi kanisani inakuwa ni vigumu kwa wao kuwapokea kwa ufasaha. Pia chama kimekumbana na changamoto ya kuwa na memba wengi katika kikundi hiki, hivyo kinatufanya kuwa memba wengine kurudi nyuma. Hivyo tulikuwa tunatamani kwa uongozi unaoingia wapange namna gani ya kuendesha hiki chama, ikiwezekana kugaidi idadi ya memba watakao kuwa katika kikundi hiki, aidha wapange watu watano watano. Pia mapendekezo katika changamoto hizi tunatamani kuwepo na vikundi vingi ambavyo vitasaidia katika kuwapokea wale watu wanaorudi nyuma wanaporudi kanisani. Mbarikiwe.
Yale ambayo umeyasikia yote ni matunda ya kuwa na kikundi hiki cha United Prayer. Pendekezo langu ya kwamba wewe mwanaTUCASA, kwa sababu huu mpango sasa umekuwa ni mpango wa Union nzima hii ya Kusini, unapoupokea kama mhusika mkuu wa utekelezaji, uchukulie katika mazingira ya kwamba unahusika katika kutekeleza Injili ya Yesu katika kuwalea wale ambao tunawaongoa kutoka umataifa na kuingia ndani ya kanisa, lakini katika harakati za kuimarisha umoja ndani ya wanaTUCASA na kusaidiana kama familia moja katika changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, idara ya uinjilisti na mambo ya kiroho Jimbo Kuu hili la Kusini mwa Tanzania tumedhamiria ya kwamba tuandae wanaTUCASA watakaoandaa watu kwa ajili ya umilele. Na katika kuandaa wanaTUCASA ni katika kuhamasisha umoja kupitia hizi familia za maombi. Kwa hiyo ninakuomba kwa maana ya kwamba kama ni njozi ambayo imeonekana wazi katika matukio ambayo tumeelezwa hapa kama matokeo ya vikundi hivi, basi wa kushiriki kikamilifu katika shughuli hii ya kutimiza utume wa Yesu. Mungu akubariki, na unapoamua kujiunga katika utume huu, jina la Bwana litukuzwe, maana lipo taji na kungojea mbinguni. Asante.